Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, kutoka hapa kituo cha mabasi cha Magufuli maeneo ya Mbezi ndio ambapo nimekikita leo El Capitano hapa nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Lengo kubwa ni kuja kuzungumza mpira wetu wa Tanzania na sehemu yoyote ambapo panastahili kuwa kijiwe, basi mimi nitaingia hapo na kuweza kuweka mada zangu za kimpira na kuzungumziwa kwa uzuri kabisa. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita kule katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Na leo niko hapa maeneo ya Mbezi kama nilivyokujuza hapo awali, na lengo kubwa ni kuzitia zile mada za kimpira, kuziongea kwa uzuri kabisa, na imani wachambuzi wazuri sana wako huku mitaani, ila hawajapata ile platform ya kuweza kufikisha maoni yao kwenda kwa wananchi pamoja na wale wote ambao wanatusikiliza. Lakini leo hii hapa watasikia kupitia kamera za Adventure247 TV. Mada yetu ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na thamani kutoka kwa wachezaji wetu wazawa. Thamani yao iko wapi? Wameonekana wachezaji wageni wakipewa thamani kubwa sana, labda kulingana na ushangiliaji wao, labda kulingana na umaarufu wao, lakini umaarufu huo wanaopata au uwezo huo wa kuweka mpira kimiani ndio ambao wanafanya wazawa. Kwa nini wazawa wapewe thamani hiyo? Hawa ndugu zangu watakuja kuniambia hapa ni kwa sababu gani wazawa hawapati hiyo thamani ambao wanastahili kupata kama wanaopata hao wageni. El Capitano hapa unaweza kupita kule katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Natambulika kama mkemia_TZA. Ni follow na mimi nitakufollow back, afu mastori mengine yote tutakuwa tunapiga kule.
Kwa jina naitwa Sefu Warioba Sigara, ni mwanasoka. Nadhani kwa sababu gani wachezaji wetu wazawa hawapati thamani? Wachezaji wetu wa kizawa ni wachezaji wazuri sana, ila thamani yao inashuka kwa sababu yao ya ubunifu wao. Nadhani ukiangalia katika ufungaji wa magoli wako vizuri sana, wanafunga na mastreka wazuri, lakini thamani inakuja kukosekana pale wanapokuwa hawana ubunifu katika staili za kushangilia.
Kwa ushangiliaji wao unaoshusha thamani.
Yeah. Kwa mfano mdogo tunaweza tukachukulia top scorer, mfungaji bora wa mwaka ulioisha 20 21 20 20 21 alikuwa ni John Bocco. Lakini mpaka sasa hivi naweza nikakuuliza, ukiniambia full style ya John Bocco kwa kushangilia kipindi akifunga magoli huna. Lakini ukiuliza ya Kagera ambaye alikuwa mfungaji aliyefuata mwaka 19-20 alikuwa na staili yake ya kuziba jicho ambayo hata mtoto mdogo alikuwa anaijua.
19-20.
Kwa sasa staili iliyokuja kuwateka mashabiki wengi kushindwa kuwashangilia wazani kwa sababu kama staili ya Mayele. Mayele ushangiliaji wake ule baada ya kuwa ameshapata matokeo ndio kunasababisha hata watu jukwani kupata ile fursa na kumshangilia sana, kumuongelea kwenye vyombo vya habari.
Sasa sisi tunampima mchezaji kulingana na uwezo wake au ushangiliaji wake. Unaweza ukawa usiwe mchezaji mzuri lakini ukawa unashangilia vizuri. Vile vile nawe unaweza ukapata thamani kutokana na ushangiliaji wako tu, usiwe mzuri kiwanjani.
Yeah, mchezaji anaweza akapata thamani kulingana na ubunifu wake anaofanya na ufungaji. Ufungaji ni kitu cha muhimu sana, lakini ufungaji ule unaweza ukawa dhaifu pale anapokuwa hana ubunifu katika kufunga. Ameshafunga ndio tayari goli shaji. Je, thamani ile ya mtu atambulike kama ni mfungaji bora au ni mfungaji anayefunga kwa kila wote? Nani? Kuna wengine wanaenda pale hamjui jina, lakini atamjua jina kwa vile vituko vyake.
Fiston Kalala Mayele bila shaka nadhani unamjua vizuri.
Ndio namfahamu.
Pape Ousmane Sakho nadhani unamjua vizuri.
Huyo ndo fundi wa mpira, namfahamu vilivyo.
Huyo ndo Mayele sio fundi wa mpira.
fundi wa mpira. Mayele anajua kufunga tu, lakini fundi wa mpira ni Pape Ousmane Sakho.
Tuje katika mada yetu sasa, nadhani nataka unipeleke mbali sana.
Ndio.
Kwa nini wachezaji wazawa hawapewi thamani? Jamaa amemzungumzia John Raphael Bocco ambaye ni mchezaji wako, ni kapteni wako wa timu ya Simba.
Ndio.
Lakini staili yake ya thamani yake ilikuwa ndogo sana pale alipokuwa anaweka mpira kimiani. Watu walikuwa muimbi sana. Jamaa anasema kutokana na aina yake ya ushangiliaji labda ndio imemfanya asiweze kuimbwa sana mashabiki. Wewe unaona kwa nini wachezaji wazawa wapewe thamani hiyo kama wanaopewa wageni?
Kwanza mimi naungana na Blaza alichokiongea, staili ya ushangiliaji na yenyewe pia inawabeba wachezaji kwa namna moja ama nyingine. Wachezaji wa kigeni wakija hapa wanakuwa wanafunga magoli, wanakuja na staili tofauti tofauti za kushangilia na kujizolea umaarufu mwingi. Kwa hiyo staili ya ushangiliaji na yenyewe inachangia kwa asilimia kubwa.
Sio kiwango.
Hamna, sio kiwango. Kiwango wako vizuri. Ndio.
Kwa hiyo tunafanya kitu gani sasa ili kuwapa thamani ya wachezaji wetu wazawa?
Kubwa zaidi ni wao tu wenyewe kujitambua na kubuni staili tofauti tofauti za ushangiliaji pale wanapofunga magoli. Ndio hicho.
Mimi hapa bado hamjaniweka sawa. Yaani ushangiliaji tu mtu ndio umpe thamani ya kutosha kiasi hicho, yani hata kama akiwa mbovu, tuchukue mfano labda.
Ndio.
Mfano, unatolea mfano. Mfano alipita mchezaji mmoja wa Yanga alikuwa anaitwa Ipe. Sawa? Wote tulikuwa tunafahamu wote, mbona umefurahi bwana? Nimesema mfano.
Ndio, nafahamu.
Sawa? Alipita Ipe.
Ndio.
Ina maana Ikpe yule angekuwa labda mfano afungi vile, angefunga bao moja, angeshangilia staili ambayo ingewavutia watu, tungempa thamani Ikpe.
Ya, tungepa thamani kwa sababu kulingana na yeye ni mchezaji wa kimataifa na alivyokuja mashabiki walikuwa na matarajio makubwa kutoka kwake. Kwa akifunga goli na maana akija na staili tofauti ya ushangiliaji, basi atapata watu wengi nyuma ambao watakuwa wakimwangalia yeye kitu anachokifanya.
Mimi nimsikize Faza kidogo hapo. Hebu Mike nimpe Faza nimsikize. Faza, umesikiza walotangulia hapa. Wanasema kwamba aina ya ushangiliaji ndio inawabeba kwa kiasi kikubwa sana hawa wageni kushangiliwa au kupewa thamani hiyo kubwa sana ambayo sio sawa sawa wanaopata wazawa.
Nimewasikiliza. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unahisi ukiacha ushangiliaji kuna kitu gani kingine ambacho wazao wananyimwa thamani na kupewa wageni?
Niko mtazamo nilioangalia na ninavyoona mimi kama mimi. Ushangiliaji nao unaupa kipaumbele sana. Wachezaji wote Tanzania watu wanacheza mpira mzuri sana. Kwa kawaida kabisa, yani fresh kabisa. Tofauti na hawa wageni ambao wanakuja sasa hivi. Umeona? Lakini sisi wa Tanzania hata tukifunga goli, ushangiliaji uko tofauti kabisa.
Hivi kwa nini tunatamani mchezaji wetu ashangilie sana? Yaani sio kucheza sana.
Sio kushangilia, kushangilia ni muhimu. Kucheza tunacheza vizuri. Hata tukifunga hatushangilii kama tunavyoshangilia wenzetu wanavyoshangilia. Hatuna ule ubunifu wa kushangilia. Sisi hatuna kabisa. Bado. Lakini kucheza tunacheza vizuri.
Bado.
Safi kabisa.
Ila kushangilia bado.
Bado kwenye ubunifu wa kushangilia.
Kwa hiyo tuongeze ushangiliaji.
Tuongeze, tubuni mbinu za kushangilia.
Tunaweza tubuni mbinu za kushangilia ili tuwe maarufu.
Yeah. Tu maarufu. Wenzetu wanacheza, wanafunga magoli, wanashangilia.
Na
Yaani mpaka sisi washabiki tunavutiwa jinsi wanavyoshangilia. Umeona? Watanzania wa kibongo hawashangilii kama tunavyo washangilia wazao eti wageni wanapokuja kushangilia. Tofauti kabisa.
Kuna baadhi ya wachezaji wetu wa kibongo hapa, yaani wakishachezea Simba na Yanga waona wao washafika kwenye level kubwa, kumbe mpira hautakiwi hivyo, unaona. Na ndio maana wachezaji wa kigeni wanapata sifa kubwa kutokana na uchezaji wao wanaocheza. Unaona, hawajitumi wachezaji wetu wa kibongo, yaani wakishafika Simba na Yanga basi wale washamaliza. Lakini vile vile kuna mambo mawili vile wanachangia kutoka viongozi wetu wa mpira wanasimamia mpira, vile kuna vitu, baadhi ya vitu wanavikosea. Unaona, unakuta mchezaji anatoka nje, hamna anachokifanya chochote, analipwa mshahara mkubwa. Mchezaji wa ndani anafanya kazi kubwa, kama kwa mfano Shabalala anafanya kazi kubwa, mshahara kipato chake ni kidogo.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ya kuwafanya wachezaji wetu washuke thamani.
Sababu nyingine washuke thamani, na wachezaji wa kibongo wa nje wakuwa thamani kubwa.
Yaani ukiachana masuala sijui ya mishahara, sijui ya nini ya ndani ya sisi mashabiki kama mashabiki, kwa nini hatuwaimbi? Leo hii mfano tuchukulie mfano tu labda George Mpole mchezaji wa Geita, sawa?
Sawa.
Yuko kiwango kizuri sana na yuko katika namba zile zile ambazo wanazo kina Mayele, wanazo kina Lusajo. Lakini huwezi kusikia George Mpole anaimbwa kama anavyoimba Fiston Kalala Mayele, kama anavyoimbwa Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ana goli ngapi katika ligi kuu?
Pape Ousmane Sakho goli 2.
Ana goli 2 sijui kama sio 3. Sawa? Lakini leo anaimbwa sana kuliko Lusajo mwenye goli 10. Wewe unahisi ni kwa nini?
Ile mimi nahisi hicho ndio maana nikwambiaje wachezaji wa kibongo kujituma wajitumi. Angalia Pape Ousmane Sakho, kuna nafasi zingine anajituma, anajitolea. Timu hata kama isipofanya vizuri, yeye anajituma zaidi. Yaani kuna vitu vyake zaidi anavyoongezea. Unaona, anaonyesha akiwa uwanjani. Hata Fiston Kalala Mayele, unaona kuna baadhi ya matukio anajiongeza yeye hata kama timu isipofanya vizuri. Ndio maana nakwambia wachezaji wa kibongo hawajitumi kama wanaotoka nje.
Sawa sawa. Kiongozi, naweza nikasema vipi, kwa nini hatuwapi sifa wale wachezaji wetu sisi wa hapa? Moja, hawajitumi katika sekta ambayo inastahili wao wacheze au kufanya kitu ambacho sisi tunaweza tukamkosa huyo Mayele, lakini vile vile hapa Mrisho Ngassa akacheza. Moja kwanza, wao kama wao wana majivuno. Pili, kiongozi, hawatupi na sisi heshima yetu kama mashabiki wao ambao tunawashabikia. Tatu, kiongozi, siku zote wanakwambiaje kiongozi wangu, mtaka kwa pupa ukosa vyote. Kwa maana kwamba wao kama wao kiongozi wanaangalia upande wao, au sio bwana? Kwamba wao yani sio wanacheza kitalenti kwa ajili ya mpira wao, kwa ushakuwa mpira pesa. Umeelewa kiongozi? Kwa maana kwamba si hatuwezi kuwapa thamani. Huwezi sasa hivi mtu ukao unalipwa milioni 10 na unafika uwanjani eti unapaisha penati. Ni swala ambalo aliwezekaniki. Starehe, bata, wapunguze vyote hivyo. Hiyo kama mimi mshabiki wa kweli naongea.
Wamezidisha sana bata.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga kiongozi.
Wewe Yanga Sports. Sifa anapewa sana Mayele, unahisi sifa anazopewa sasa hivi Mayele zinastahili kwake yeye?
Zinastahili kiongozi kwa kutokana na jituma uwanjani. Vitu ambavyo tunahitaji kama wana Yanga tunaviona ndani ya uwanja.
Lakini kuna mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Ni mchezaji captain wenu wa timu ya Yanga.
Ndio.
Kwa nini haimbwi kama anavyoimbwa Mayele?
Kiongozi, hiyo ni tatizo kwa kutokana kiongozi hatuwezi kumuimba kwa kutokana kosa ambalo anaambiwa leo, kesho analirudia hilo hilo. Umeelewa kiongozi? Na yeye mwenyewe anajishusha thamani.
Lakini ukuta wa Yanga umeruhusu mabao 4 mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Ndio.
Unasemaje kosa analofanya leo kesho analirudia tena?
Kwa maana kwamba hawana itifaki ya kitu ambacho wao wanakifanya. Umeelewa kiongozi? Ila laiti kama mtu ana itifaki ya kitu ambacho anakifanya, yuko uwanjani, atatambua umuhimu wa uwanjani.
Nakuelewa.
Mtu mpaka anatoka Kongo kiongozi, analetwa hapa. Sio kipesa tu, hata kimchezo. Tunaona burudani kiongozi uwanjani. Katoa boko mchezaji wetu wa Kitanzania, huyu mwenzetu anajitahidi, anashinda, anajituma. Haina budi sisi kuwapa thamani kwa kutokana nao wana majivuno na starehe nyingi. Sisi tunawaona kiongozi, mara ambiansi, mara wapi tunawaona kiongozi.
Kwa hiyo wewe sasa wewe unaonekana wewe una chuki binafsi. Yaani wewe hutaki zako wapate.
Sio chuki kiongozi. Hatumsifii sisi Mayele, hatuwezi kumsifia sijui Sakho. Lakini huu ni ukweli ambao kwa vitu sisi ambavyo tunavyoviona, mazoezi machache bata nyingi. Hivi sasa hivi kama mtu kama Sakho sawa, wanasifiwa, Mayele anasifiwa. Sio je kumkuta kwenye night club, labda anacheza disco.
Hauja kumkuta. Labda hapajui, labda mgeni.
Ndio hiyo sababu nilikuwa nakueleza mimi kiongozi. Yeye mtu anajua kabisa hapa Dambwe Tandale, hapa Dambwe sijui wapi. Si anapajua Mayele maskini ya Mungu kiongozi, hapajui kokote.
Leo hii Lusajo ana magoli sawa sawa na Mayele, lakini hapewi sifa kama anaopewa Mayele. Unahisi ni kwa nini?
Kwanza mimi swala la kwanza nataka nizungumzie kwa upande wa vilabu vinavyokuwa vinafanya usajili. Jambo la kwanza wanalolifanya, wanaangalia mchezaji ambaye ataweza kuwa mchezaji mzuri kuliko yule ambaye yupo kwenye ile nafasi. Na ndiyo maana wachezaji wa kigeni wanaokuja wanakuja na vile vipaji, na wengi wanaandaliwa kwenye maakademi, na ndio maana wanakuwa wanakuja na vipaji vingi vya kutosha na wana uwezo mkubwa wa kucheza. Na jambo jingine kuhusu kuwapa nafasi, yes, thamani sana wachezaji wa ndani.
Thamani.
Mimi nadhani kuna wachezaji wazuri sana ndani, wapo vizuri sana. Huyo Mayele mwenyewe ukimchukua ukampeleka Mbao leo ile kuimbwa na achwa leo leo, sina nielewa. Othmani Sakho ukimchukua ukampeleka Namungo ataacha kuimbwa leo leo. Kitu gani kinachangia? Mimi nadhani kwenye hii thamani ya vilabu vyote viwili, between Simba na Yanga, thamani ya vile vilabu vinakuja kuongeza ile hamasa ya wale wachezaji ambao wanatoka nje. Kwa hiyo wakija wanatambua kwamba tupo kwenye hivi vilabu vikubwa. Kwa hiyo kile ambacho walichokuja nacho wanaongeza na thamani ya vilabu vilivyopo. Kwa hiyo maana wanakuwa ni level nyingine tofauti tofauti na wachezaji.
Kwa ukubwa wa vilabu ndio unawabeba wachezaji.
Yes, ukubwa wa vilabu ndio unawabeba. Hakuna kitu kingine ambacho kinachowabeba.
Sasa kwa nini ukubwa wa vilabu huu usimbebe mtu kama John Bocco?
John Bocco ukubwa wa kilabu unambeba, isipokuwa wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa na kitu kingine.
Hatukumuimba.
Yes, Bocco kaimbwa sana, sio kwamba hajaimbwa Bocco.
Ndugu yangu Bocco ameimbwa.
Bocco kaimbwa, na kuimbwa kwa Bocco kulingana na thamani yake ambayo amefanya, si unanielewa? Kwa mfano makombe manne mfululizo Simba pale alikuwepo na amechukua uchezaji bora na ufungaji bora, si unanielewa? Labda tu ile celebrating style ya John Bocco ndio inaweza ikashusha kidogo thamani yake. Kwa sababu yes,
Kama alivyoongea waliopita hapa, ina maana kwa maana ya ushangiliaji vile vile unaongeza thamani ya mchezaji.
unaongeza thamani ya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ushangiliaji pia unachangiza kile, yes, thamani ya mchezaji.
Tufanye nini sasa?
Ya jambo la kufanya mimi nadhani kwanza, jambo la kwanza inabidi ili ufanikiwe, inabidi ujifunze kwa yule aliyefanikiwa. Hawa watu wanakuja kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi wachezaji wetu wa ndani wajifunze ni wapi hao wanafanikiwa. Ina maana kila siku wawe wabunifu kuweza kupandisha thamani ya mpira ambao uliokuwepo na thamani ya kwao wao wenyewe. Kwa hiyo maana utakapokuwa na staili nyingi za kushangilia, una staili moja ambayo inafanya mashabiki wanaona thamani yako inapanda, ni lazima utapandisha soka na utajipandisha mwenyewe.
Belota, nikusikia na wewe kidogo hapo.
Ibra, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Thamani ya mchezaji inakuja pia kulingana na sehemu ambayo aliyopo. Tutapiga kelele, tutaliongelea swala hili swala kwamba kwa nini wachezaji ambao wanakuja Simba na Yanga, kwa sababu tunachokiongelea Mayele, Sakho ni wachezaji ambao wanacheza Simba na Yanga. Nikija katika zaidi mada ambayo tunaiongelea, sisi wa Tanzania tuna kitu kinaitwa Utanzania. Cha kwanza ni kutokuthamini cha kwetu, Ibra.
Hilo ulitambue kabisa. Watanzania tuna kawaida, kitakachokuja kwa muda ambao ni mwafaka tutakiona ni bora kuliko kile cha kwetu sisi ambacho tunacho siku zote. Mimi nakuja kujiuliza kwamba wewe mwenyewe ulikuwa shahidi unasema kwamba John Bocco haimbwi. John Bocco misimu miwili iliyoisha Simba alikuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa, kwamba hata kama anakuwa majeruhi mashabiki wa Simba walio wengi wanakuja na John Bocco leo vipi, tutampata vipi, kulingana na kile alichokuwa anakifanya. Kingine, naam.
Golota, hapo kwa John Bocco haimbo kwa sababu gani? Leo hii hapa tunaona hata zile watoto wanapiga kama Mayele hivi, wanaeli hivi. Sijui ukienda sehemu gani, sijui makanisani wapi wapi, sehemu gani, sehemu nyingi nyingi, sehemu za starehe, John Bocco alikuwa anafanywa kama vile.
Okay. Ngoja, umeuliza swali zuri sana Mkemia. Iko hivi Mkemia, sawa. Mchezaji ni brandi, sawa. Inategemea naye mwenyewe unajibrandi vipi. Hawa wachezaji ambao wanakuja na kuimbwa sana ni tayari walishakuja na zile shangilia zao. Mchezaji kama John Bocco anafunga goli lakini sioni kitu cha ambacho ananipa cha ziada ambacho kitanifanya niwe nakikumbuka kila siku na kila muda kama wanavyofanya hao wengine. Mchezaji kama Mayele tayari kashajibebea umaarufu kwa sababu mtu anajipiga pap alafu anapiga kichwa. Yaani ukifanya hivyo unajua ni Mayele style. Ukifanya hivi unanyunyiza, unageuka huku, unakuja hivi, unajua ni Sakho. Sasa hebu niambie ni mchezaji gani wa Kitanzania ambaye alifanya hivyo? Inakuja pale pale Ibra kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania wanatakiwa wawe na watu ambao wanawabunia vitu ambavyo vitakuwa bora na wakati mwafaka. Mchezaji kama Lusajo ni mchezaji mzuri, sisi tunamfahamu toka tunacheza naye Mwenge pale magorofani anakaa, tunamfahamu mchezaji mzuri sawa. Lakini Lusajo hana kipi ambacho atakuja kukifanya ambacho mtu atakuwa anakiona hiki nitakuwa namkumbuka Lusajo muda wote. Misimu miwili mitatu iliyopita ulikuwa ukiziba jicho tu hivi unamuongelea Medi.
Kagere.
Sawa, hebu niambie mchezaji gani mzao ambaye alinitolea kitu kipya? Wachezaji wetu waache kujifanya kwamba wao ndo wanafanya kila kitu, wacheze mpira yeye, mtu wa kujishauri ajishauri mwenyewe. Hapana. Mpira ni biashara na we mchezaji mwenyewe ni mgodi ambao unatembea. Kama ni mgodi unaotembea, unatakiwa uwe na watu rasmi ambao wakukubunia. Bwana, leo Lusajo unaenda kucheza labda na Mungo na Simba. Ni mechi ambayo itaangaliwa na watu wengi sana. Sasa hebu tuangalie Lusajo leo atakuwa na muonekano wa kiasi wa tofauti gani? Tukiachana na ile masuala amevaa jezi amependeza, lakini atakuwa na muonekano gani ambao mtu akiuona sema yes, leo Lusajo amenipa kitu kipya.
Kafanya kitu.
Hawana kweli kwenye viwango, wapo vizuri, wanajitahidi, wanapambana kadri ya uwezo wao.
Tunafanya kitu gani sasa ili na sisi tuanze kukubali hivi vya kwetu sasa?
Ushauri mwingi, kuwashauri wachezaji wetu jinsi gani wafanye ushangiliaji wao, wabuni vitu vipya kila wakiingia uwanjani, waipende kazi yao kwa sababu ile ni ajira. Wasichukulie mazoea kwamba mimi niko Simba, mimi niko Yanga. Kwa hiyo tuache uyanga na usimba.
Huo ni ushauri ambao umetoa.
Ushauri.
Kama ulichosema mwanangu pale. Yaani sisi yani wachezaji wetu wa kibongo wana kitu kujisahau, alafu nini ujue? Abuni mbinu, yani kama samani ya kuwa nayo Bocco, kina Msuva, kina nani, ile mbinu waseme kesho utakumbukwa. Najua hapa mada yote tunamzungumzia Mayele nani?
Na Lusajo.
Umeona? Sababu yule kai na Sakho. Sakho kaja na hii Mayele hivi. Sasa na sisi wachezaji wa kibongo wajifikirie pale. Inakuwaje wageni wanakuja anapata mbinu ya kuwaimba kuna leo na kesho, hata akiondoka sisi hatuna. Umeona? Sasa na sisi tufanyeje ili na sisi kesho tukumbukwe? Kwa sababu hata Bocco na mimi ni mnyama, siongee mabaya. Sawa, Bocco katoka Azam kaja pale misimu miwili tumechukua, si ndio? Lakini usamani wako ule tufanye anaweza kazidiwa na Sakho kwa sababu gani? Sisi wabongo hatuna mbinu. Sasa mbinu na sisi, yaani wachezaji wetu hapa kama ananisikia. Na sisi tutafute mbinu ile.
Wanakusikia, wanakusikia.
Ile mbinu ya kushangilia hata kesho haje kukumbukwa. Umeona? Kwa sababu mwana.
Hivi mfano sasa. Unapewa muda labda wa kumfundisha Bocco jinsi ya kushangilia. Wewe unashangilia vipi hapo? Mfano labda ndio umeweka kambani sasa hivi.
Yaani kama mimi naweza mwanangu kanipa ta na mimi naingia na staili yangu.
Umeweka kambani.
Sawa? Nitaimbwa kesho. Ni style hiyo. Umeona naondoka. Sema ile kaja yeye hapa hapa walete. Chama kifunga goli kaweka hapa, mnanisikia? Na mimi nakuja nikishapiga goli wanangu njoni. Hiyo ni style ya kuja kukumbukwa.
Unajua samani kwa wazawa wanakuwa ni watu ambao wanashindwa kumaintain kwa muda mrefu sana wakiwa kwenye uwezo wao. Anaweza akafanya akaja na staili yake ambayo katika mechi tano ambazo anacheza wenda anakuja kufunga kwenye hii mechi, funga kwenye mechi moja.
Moja.
Mechi kati ya sita zote hajafunga, hata staili yako inakuwa inaweza ikapotea kwa haraka sana. Na kuja na mfano, tunakuja kama Makambo. Unamwona Makambo ile Yuko msimu ule na Yanga alikuwa anafunga na staili yake ilikuwa inaimbwa sana ya kujaza.
Yeah.
Saizi tunaona kabisa staili yake imepoa. Sio ana staili yake, kwa sababu utakuta ni muda mrefu unapita mchezaji hufungi wala hufanyi kitu chochote ambacho kinafanya mashabiki wawe sawa. Kama hizo staili tunakuja Mayele, unaona anafunga, atakuacha mechi moja mbili ijayo anafunga na kukumbusha ile staili inakaa. Kesho kutwa tena atafunga hiyo mechi, anakuonyesha ile staili inakaa. Sasa wazawa hatuna wachezaji wa namna hiyo. Yaani unakuta mchezaji wetu mzawa anaweza akawa na kastaili kake kazuri kweli ya kushangilia, lakini anashindwa kuscore katika mechi zaidi ya 4 hadi 5. Washabiki mpaka tunasahau kwamba ana staili yake fulani, unaona.
Mnasahau.
Ila kama atascore ndani ya mechi 2 3 mfululizo na akawa na staili yake moja mzawa, nakwambia Watanzania tunapenda sana mpira na wachezaji wazawa wajue, sio kwamba tunathamini vigeni, ila Watanzania tunapenda sana kitu kipya uwe nacho, umeelewa?
Nimewasikiliza watu wengi, kwanza wameongelea kuhusu kutopenda vya kwetu. Kwenye swala la kusema kutopenda vya kwetu, sikubaliani nao na wapinga sana. Kwa sababu gani? Unaposema Watanzania tukubali vya kwetu, nitakuuliza kitu kimoja. Kuna mchezaji Simba anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala. Tangia ameingia Simba mara ngapi ameshapokonywa ile namba? Tunapenda vya kwetu, ila wakati mwingine kiwango akiruhusu. Unaposema hatupendi vya kwetu, sikuelewi. Kwa mfano, Simba wamewahi kumsajili Adam Salamba kutoka timu ndogo, unaona, akapanda na alikuwa na ushangiliaji wake mzuri, anafunga kitu, anaingia wapi pale kona, mtutu, unaona, ila kiwango kikashuka.
Lipuli. Ana
Utatuambiaje hatupendi vya kwetu? Yanga imemsajili Ditram Nchimbi, unaona, amekuja kiwango kimekataa. Kuna huyu alikuwa anaitwa Tembo Waziri Junior, ni wa kwetu, amekuja kiwango kimekataa. Ni sawa sawa na wengine ambao wanasajiliwa kutoka nje, kiwango kinagoma, wanarudi. Unaposema hatupendi vya kwetu, na kubali, wakati mwingine nakataa. Haiwezekani mtu wa Simba ashabikie mtu wa Yanga, huwezi kusikia, hata kama anajua anaweza, ila moyoni hawezi kusema. Iko hivi, Lusajo sasa, kwa sasa hivi watu wengi wanaomsema ni wa Simba. Yaani Lusajo ana mashabiki wa Simba na Namungo. Mayele ana mashabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Sasa mnakuja kwenye wingi uko wapi? Unaona? Yaani kinacho anayeimbwa sana ni Mayele.
Kwa hiyo anaimbwa sana ni Mayele. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni wengi kuliko wa Simba na Namungo.
Sio wengi. Mashabiki wa Simba sio rahisi sana kumuimba Lusajo sana wakati wana Kagere, wana Boko.
Wana Mugabe.
Kwa hiyo nafasi ya kumpa kumuimba sana inapungua. Ataimbwa na watu wa Namungo na wapenzi wa mpira.
Wewe kwenye upenzi wako wa mpira sasa, unamwonaje Lusajo kwenye upenzi wako wa mpira?
Naam. Mimi kwenye upenzi wangu wa mpira namuona Lusajo kama striker mzuri.
Kwenye ushabiki?
Kwenye ushabiki inajulikana. Kwenye ushabiki narudi kwa Mayele. Sasa tunakuja kwenye kitu kimoja.
Ushabiki utampa Mayele.
Namba Mayele. Unaona?
Tupige msumari hapo wa mwisho kabisa.
Naam, naam.
Hatuwapi thamani kwa sababu
Wachezaji wa Tanzania wapo wanaopewa thamani, sawa, lakini hatuwapi thamani kwa sababu ukimlinganisha striker wa Kitanzania na wa kigeni, wa kigeni anakuwa juu zaidi.
Wewe mfano ndo unapewa sasa hivi na nili. Unapewa muda wa kumpa mshangiliaji wa Kitanzania ashangilie vipi?
Mimi nitashangilia kama Omari Biyiki Makanaki akifika kwenye goli pale mpaka leo. Makanaki goli pwa anashangilia pale. Ndio kwao. Sasa mbona anaitwa Omari Biyiki au Makanaki wakija 94 akichukua mpira alio Jamila ni anashangilia kwa seli ya kwao.
Omari nani anaitwa Omari nani? Anashangiliaje?
Maka hiyo Makanaki mpaka leo ipo.
Bwana, kutoka hapa maeneo ya Mbezi, stendi ya Magufuli ya mabasi ya mkoa, nilikuwa hapa hapa El Capitano na nimeweza kupiga mastori mengi sana na ndugu zangu na umeweza kuwasikiza kwa umakini kabisa. Mada ambayo ilikuwa hapa ni kuhusiana na thamani kwa wachezaji wetu wazawa na wa kigeni. Wa kigeni wameonekana kupewa thamani kubwa sana kuliko wazawa. Ni kitu gani ambacho kimesababisha? Umetoka kuwasikiliza hapa ndugu zangu, wameweza kudadavulia kwa ukubwa wao zaidi kabisa. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natamloma mkemia_tza, follow me follow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram.
Twitter pamoja na Facebook tunatambulika kama Adventure247 TV. Vile vile usiache kupita kule katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV kutoka hapa Magufuli basi Terminal maeneo ya Mbezi. Mpaka wakati mwingine, chao.